Tunaposema muziki wa injili umebadilika, basi tunamaanisha kweli umebadilika. Kuna vitu vidogo sana ambavyo vinafanyika kwenye muziki wa injili, pengine labda usione, lakini hichi ni kitu kikubwa sana kutoka kwa Goodluck Gozbert. Bwana, katika watu ambao wana ushawishi mkubwa katika muziki wa injili, basi tunaweza tukamzungumzia Goodluck Gozbert. Kuna nyimbo mpya ambayo ameitoa inaitwa Amen. Sijui kama mnaifuatilia, lakini sasa hivi inafanya vizuri sana sana. Ubunifu mkubwa sana kaufanya katika audio, lakini pia vile vile kafanya ubunifu mkubwa sana katika video hii hapa. Kama hujabahatika kuiona, basi ingia katika official yake ndani ya YouTube, andika Goodluck Gozbert Amen. Nyimbo inaitwa Amen, imetoka nadhani haina hata wiki sasa. Yani nyimbo inafanya vizuri kweli kweli. Ubunifu niliopenda sana kwenye video hii hapa, nitakuwekea kipande kadogo sana kutokana na mambo ya copyright na nini. Nitakuwekea kipande kadogo sana. Humu kuna script ambayo director nadhani ameiweka, ni ubunifu mkubwa sana katika upande wa wale ambao walikuwa wanacheza humu ndani ya hii video. Kuna kaigizo fulani kati ya malaika na I mean ni shetani, sijui shetani au mchawi. Ukiangalia vizuri utaona kama ni shetani au mchawi. Kati ya malaika na shetani kuna battle ilikuwa linaendelea kwenye hii video. Kuna wakati ambapo shetani alikuwa anataka kufanya kitu, yani kama kustopisha mambo yasiende, lakini mwisho wa siku, mwisho kabisa wa video hii sasa ndo kipande ambacho kimenifurahisha na nataka ukione hapa nikuwekee. Yani ubunifu mkubwa. Yani shetani baada ya kuona kila kitu kimeshindikana sasa hapa, yani mambo hayaendi, akaona isiwe kesi, ngoja niachane na hii familia, kwa nini? Sasa wakati anajitafuta kupotea kwenye ukuta vile ikashindikana. Mwisho wa siku akaona kuna mlango hapa, kwa nini sipite kwenye mlango hapa? Sasa wakati anakwenda akaona mbona kama mlango una shoti huu, kuna nini? Akarudi nyuma. Sasa wakati anarudi nyuma akawaza, si malaika amekaa pale, kwa nini malaika oya mwanangu nifungulie. Akamwomba amfungulie malaika sasa. Sasa malaika akaona huu mwamba achana naye, akampoteza, akamwambia fungua. Sasa wakati anafungua, kitu ambacho nimeona ubunifu mwingine mkubwa katika hii video, yani shetani baada ya kufungua akaona kumbe mzee hamna noma wala, yani malaika hana noma yule, ngoja nifungue zangu. Sasa kuna kicheko fulani, hem kisikilize hichi kicheko cha kinafiki sana. Cha kinafiki sana hichi. Kwa hiyo huyu jamaa, huyu mwamba alitegemea atakaziwa na malaika, kumbe malaika akawa huyu mshikaji tu kwa tulikuwa tunajuana mbinguni. Bwana, mimi naitwa Mr. Come TZ. Unaweza kunifollow katika account zangu za Facebook, Instagram kwa kusearch Mr. Come TZ. Vile vile cheki YouTube, ingia angalia Come TV Tanzania, subscribe, mambo yote yanakuwa kizazi sana.